Yale mabaya yote ya Diamond Platnumz ambayo ulikuwa unayasema mwanzo ulikuwa ni ukweli mtupu, si ndio?
Hakuna mabaya.
Hakuna?
Mtu anayezungumza anazungumza, azungumzi ubaya. Ubaya ni kitu ambacho hakipo.
Lakini kulikuwa na story nyuma, moja kati ya vitu ambavyo
Hizo ni story sasa. Tunazungumzia ubaya. Ubaya ni kitu ambacho hakipo. Ukweli ni kitu ambacho kinakufunza. Sasa ni usiseme baya kwenye kufunza au ubaya kwenye kitu ambacho kiko sawa. Kuongea unatakiwa kuzungumza, lakini usivuke mipaka, usitukane. Kwa hiyo wengi wanakosea, wanavuka mipaka, wanatukana. Mimi siwezi kutukana, naheshimu na naheshimu kila mtu. Mimi nilichokuwa naongea ni kile ambacho ni challenge kwenye maisha. Mtu anakuambia ukweli sababu ya challenge, ili ujifunze ufanye kitu kingine. Hata mimi mwenyewe mbona naambiwa kila siku. Kwa hiyo issue sio hiyo. Issue ni kwamba sasa hivi ni muda ambao wa kupiga mihera kupitia Wasafi Bet na Diamond ndio bosi wangu. Sasa wewe bosi wako tena unaanzaje kuzungumza kitu ambacho kama hajakosea? Mimi akikosea naongea, lakini hajakosea. Mshahara wangu napokea kama kawaida, na pia fedha zingine naenda nachukua tu kama kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi namshukuru sana. Angalia leo nakuwa barozi ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo lazima nimshukuru.
Huoni kama inakupunguzia kidogo heshima kwamba ni mtu ambaye unabadilika kila wakati unapoenda? Maana tulishuhudia pia ulimsemea vizuri sana mdogo wako, kuachana na mdogo wako Harmonize.
Mimi nibadilika wapi sasa? Mimi nibadilika wapi? Yeye alikuwa wapi? Yeye alikuwa wapi mwanzoni?
Na stories zipo mtaani kwamba yeye ni
Ndio nakujibu sasa wewe. Yeye alikuwa wapi mwanzoni?
Alikuwa WCB.
Kwa nini aliondoka?
Kutokana na satisfaction ambayo yeye alishaiweka awali.
Sasa nyewe mnamfuata tu H kwa sababu nilitoka huko, nilitoka kwa sababu ya nini? Mimi nishaambia nishatoka. Sasa sipo. Wanauzaje mimi habari za sehemu ambayo sipo? Niulize habari za sehemu ambazo nipo. Huko mimi sipo na sipahitaji kuwepo.
Na lakini umekuwa ukizungumzia
Bado watu wanadhulumiwa huko, mimi huko siwezi kwenda bwana. Amuone watu wamepelekana BASATA. Mimi siwezi kwenda sehemu ya udhulumati, siwezi. Nataka sehemu yenye haki. Mtu anapata kitu chake, anafungua ukurasa mpya, maisha mapya. Sio mambo ya kudhulumu watu. Ndio nini sasa?
Tukirudi BASATA hapo hapo H Baba, ulitamka kabla hata madogo hajaenda H Baba, Chidi na Kili, kwamba ulitamka kwamba hawa tutawaona BASATA hivi karibuni. Je, ulijua process yote kabla hata hawajatangazwa kuachwa?
Mimi nishawaambia, hakuna kitu kizuri kama kulipa. Hakuna kitu kizuri kama kuishi na watu vizuri. Kisha mtu aishi na watu vizuri, basi ujue ni tatizo. Mimi ni msema kweli. Wala watoto wa watu wasiwachukulie poa, awalipe tu, awalipe tu. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kafanya kazi, umekaa naye, umeishi naye, kakuheshimu, mmeheshimiana, hajaongea chochote kibaya. Usitake kusababisha ni zianze kelele. Kelele za nini? Kelele za nini? Mkataba wako unasema wewe ukivunja mkataba unamlipa msanii milioni 10, yeye akivunja bilioni 1. Basi umevunja mkataba, wewe simpe. Usianze kutafuta vifungu vya kwenye mikataba, si mstari wa ngapi unasema ni, achana na hivyo vitu, mpe mtu hela yake. Ukisema watu walikuwa hawaingizi pesa, sisi tunajuaje? Uliwaambia lini Watanzania hawa watu hawaingizi pesa? Album zao zimeenda wapi? EP zao zimeenda wapi? Aliye saini kuhusu album zao ni nani? EP zao ni nani? Kama sio wewe. Walipe watoto watu fedha zao, uendelee na maisha mengine. Hicho ndo kikubwa. Tuache bla bla, maneno maneno ambayo yasiokuwa na maana. Usidhurumu watu. Dhuluma sio kitu kizuri, na usitafute sababu ambazo hazipo. Walipe watu fedha zao. Basi, mbona kitu kidogo? Usiachane na kila mtu kwa ugomvi, usiachane na kila mtu kugombana naye. Msiseme sijui Killy na Chidi wameenda BASATA. Semeni yeye ndiye aliwahi kwenda BASATA. Ndio mtakuwa na busara kama wanahabari. Mnashindwa kuongea vitu ambavyo ni vya ukweli. Alianzisha kwenda BASATA ni yeye. Aliendaga kumshtaki.
Kwa kama wanamlipiza.
Yeye aliendaga kushtaki pale kuhusu haki zake. Sasa leo yeye kaitwa na BASATA, kwa nini hataki kwenda? Sidharau.
Alituma mwakilishi lakini.
Mimi naongea kwa niaba ya kwamba uonevu hatutaki. Mwakilishi wako kafanya nini sasa? Ndio kaenda kufanya nini? Wale vijana sio kwenda, sio kuwatumia mwakilishi. Wewe si unawamudu? Kwani siku anawatambulisha, anawavisha suti, kwa nini asingemweka mwakilishi mbele? Kwa nini alisimama yeye? Kipindi anasainisha mikataba, amevaa suti, kawavalisha suti. Alimaanisha nini? Alilazimishwa? Kuna mtu alimshauri eti wachukue kielele chake mwenyewe, amaliza nao vizuri watoto wa watu. Jambo zuri lile liende kwa heri. Ni mdogo wetu, atusikilize kaka zake tunavyomwambia. Sio kila siku ugombane na watu. Na sio kila siku kila mtu awe adui yako. Sio kila siku kila mtu awe ni mbaya kwako. Mengi unayafanya ambao ni mambo ya kitoto, basi kaa na watu vizuri. Ili na utasema hichi baba nana niingilia, sikuingilii. Walipe watoto wa watu, ndio mkataba unasema walipe watoto wa watu waendelee na maisha yao. Nani kakuzuia na maisha yako? Si usema una hela wewe. Umesema una fedha.
Umesema wewe nimenunua range mbili, basi walipe watoto watu fedha. Mbona rukaruka? Thamani ya pesa unatakiwa kuwalipa wote wawili ni milioni 20, 10 10, sababu wewe ndio umevunja mkataba. Range zina thamani ya shilingi ngapi? Kwa nini unaanza kurukaruka? Kwa hiyo basi fedha huna, waambie Watanzania huna hela. Usirukeruke kwambia tu mimi na hela, wewe nimenunua range mbili, sio ni huo ni uongo. Thamani ya range na thamani wanaodai wale fedha haziendani na hazifanani. Kwa nini kelele? Walipa watoto watu fedha, wakae pembeni. Sasa kila siku unasema oh, mimi na hela. Hela zipi? Mbona zionekani? Wasanii wako wanaishi maisha ya tabu kabisa, tena ya shida, ya ziki. Tusiishi hivyo. Mimi nilikuvumilia na nikakuvumilia kweli kweli. Sasa ifikie hatua basi hawa waliobakia watendee haki. Eti juzi anaenda eti anaingia kwenye message ya nani, eti kwenye comment ya Ibra eti anaandika tumebakia wachache. Wewe una akili kweli? Yaani una akili kweli wewe? Hauko sawa, kuna vitu unatumia wewe hauko sawa. Mimi nahisi yeye na mtu wake kuna vitu wanatumia viko sawa.
Kitu gani hivyo?
Wanajua wao, wanajiresi mno. Huwezi kuongea kile kitu eti kama tumebakia wachache. Ulazimisha kuwachukua watoto wa watu. Huyo unayemwambia mwenyewe huyo sijui nani huyo nani mdogo wako kwamba sijui oh tumebakia wachache.
Ibra
Mbona yeye sasa bwana mdogo tuko namlaza store? Mbona dogo alikuwa analala store?
alikanusha, lakini Ibra hicho kitu.
Si yeye ndiye aliyeongea. Sasa unakanusha wakati umezungumza mwenyewe?
Anasema saizi ana geto lake na
Aliyezungumza ni yeye, nililazwa store. Yeye ndiye alizungumza, sio mimi. Sasa hivi alikuwa analala studio. Sasa kama kamtafutia sehemu, asimtafutie chumba na sebule, ampangie nyumba nzima. Haona kina Mbosso anavyoishi. Haona kina Lavalava anavyokaa, haona kina Zuchu anavyokaa. Angalie, aige kutoka WCB. Wasanii wanaishi vizuri. Msanii unampangia chumba na sebule, aende wapi? Anafanya nini sasa? Haya, chumba na sebule, ndugu yake kaja, atalala sebuleni? Achana na hizo issue. Umpe mtu fedha akapange anakojua yeye, achukue nyumba nzima akae. Sasa kelele za nini? Aliyesema kulala store si ni yeye mwenyewe? Nani alimuingilia? Mimi ndo nilimsema. Tena interview kafanya kubwa, jamani mimi nilikuwa nalala store, ni yeye mwenyewe. Kuhusu studio sisi tulikuwa tunamuona analala studio. Sasa hatutaki huruma kama hizo, hatuhitaji vitu kama hivyo. Aishi kwa amani. Bwana mdogo anafanya kazi vizuri, aishi kwa amani. Na yeye watendee haki wasanii, asiwe anakurupuka, watendee haki wasanii. Hatutaki kukurupuka hapa.
hapo hapo kwenye usema kweli ulimchana rafiki yako Mwijaku baada ya kusambaza kwamba yeye alifanikiwa kuona chat za Harmonize akichati na mtoto wa Kajala. Ulimchana kabisa kwamba kuombaomba kubaya, acha kufuatilia maisha ya watu. Yeye alilipokeaje kama mtu wako wa karibu? Maana muda mwingi mmekuwa mnavutana vutana na Mwijaku.
Achana naye yule mweu yule. Huwezi kuingilia maisha ya watu. Wewe unakuwa barozi kama hivi, unapata mahela mengi. Kelele za nini? Maisha ya watu ya nini? Masebleni kwa watu kufanya nini? Yaani wewe fanya makubwa, fanya vitu vikubwa. Achana na kukaa kwenye masebule ya watu. Wanajisifia website mwana mimi nakaa kwenye ile sebule, nilikuwa naangalia 1 2 3 kuhusu nini? Maisha ya watu ya ndani yaachie ndani. Maisha ya watu ya ndani hayakuhusu wewe ambaye upo nje. Kama uliingia ya sebleni yaishie sebleni, usiingilie vitu. Kwa nini? Alafu kwa nini wewe ni mtu wa kuchunguza maisha ya watu? Mbona watu hawachunguzi maisha yako? Wewe ushamkaribisha nani sebleni kwako? Alimkaribisha nani? Ushamwona nani kapiga picha sebleni kwake? Sasa kwa nini yeye anataka tukuongea mambo ya watu tu? Alafu ya uongo uongo ya nini? Mimi nachojua K ni mtu mzima, akiamua kufanya kaamua mwenyewe. Yeye ni mtoto mdogo sana, hana cha kumshauri.
Na kweli safari hii umewachana sana hawa snitches na watu ambao wanafuatilia maisha ya watu, kitu ambacho watu wengi walikupongeza katika hilo. Tukirudi kwa Karima Story pia, naye mwenyewe ulimpitia vile vile mara baada ya kuzungumzia kwamba wewe mwenyewe
Yule mweu yule mweu. Wewe binti wa kike, unaingiaje mambo ya wanaume? Alafu una media, mambo ya wanaume yanakuhusu nini? Alafu unaenda kuzungumzia kitu ambacho hata kuhusu. Yaani yule kukiwa na balaa tu pale, lazima ajitokeze. We nani? Mbona uzungumzii mambo ya watu wengine? Unajua yule mwamba huwa akiona kakosea, kuna watu anawaita, anawapoza kidogo, wamsafishe. Safari huwezi kujisafisha mpaka uwalipe akina Kili na Chidi. Uwalipe fedha zao ndio utajisafisha, sababu wewe ulikomaa kwa Diamond na ulikomaa kweli kweli. Naonewa, nimefanya hivi, nimeenda Basata, atakuja kusaini, atakufanya nini? Diamond akaja, maskini ya Mungu akasaini pale na ukawa huru. Kwa nini wewe hutaki kwenda Basata kumalizana na wale watoto? Kuna nini? Uliwachukua kwa King Kiba, wale ni wasanii wakubwa, sio watoto wadogo. Usitaki kuwafanya watu au Watanzania wapumbavu. Uliwasainisha mwenyewe, uliwachukua mwenyewe. Hebu umalizana nao wale watoto vizuri. Usiofanye watu haya, umewanyang'anya magari, wanaishije?
Wanatembeaje? Kodi ulikuwa ulipi? Yaani kodi yenyewe tu alikuwa alipi. Anapenda kujisafisha kwa watu, yani yeye aonekane anasaidiaga watu, anatoa mihela. Mimi mwenyewe kashindwa kunilipa. Atamlipa nani? Ukishajua mtu anayo roho ya kutokulipa, ndio maisha yake ya kila siku. Na kwa nini uishi hivyo? Ishi na watu vizuri kwa amani na upendo. Tatizo nini mdogo wangu? Kwani ukiishi na watu vizuri unapungukiwa nini? Ajifunze kuhusu Diamond. Diamond kabla ya kusimamia wasanii alikaa miaka 3. Diamond kaweka plani ya kusimamia wasanii 2012. Akaja kusimamia wasanii 2015 mwezi wa 10. Na msanii wa kwanza ni yeye mwenyewe, mwanajeshi. Leo unatoka mtu aliyekusaidia unataka kumsema vibaya, kwa lipi? Huna shukrani. Kama wewe una uwezo kumsema aliyekusaidia vibaya, hata yoyote aliyoko mbele yako lazima umseme vibaya. Tabia mbaya.